Nimekutana na CEO Diamond Platnumz baada ya kutoka kwenye stage ya Wasafi Festival Dar es Salaam. Bwana, balaa ilikuwa zito. Kwanza hongera kwa show ambayo umefanya leo.
Shukrani sana, niwashukuru kila mtu aliyokuja. Nashukuru wasanii wote, nishukuru wadhamini wote, nishukuru serikali, nimshukuru Mheshimiwa wangu Waziri Mwakyembe alikuja, Mheshimiwa Kigwangalla, Mheshimiwa Paul Makonda, viongozi wote, wafanya biashara, wadau, wasanii, my brother Enos from Congo, Wiz, Tiwa, Jux, wasanii wote tunawashukuru sana sana. Mara yetu ya kwanza, lakini tumefanya kitu kikubwa hadi serikali na watu tofauti tofauti wasema kabisa kwamba tumevunja record. So kiukweli nashukuru sana kwanza.
Utofauti ambao tumeona kwenye Wasafi Festival Dar es Salaam ni kwamba tulikuwa tuna list ya wasanii ambao wa zamani, lakini pia tulikuwa tuna list ya wasanii wa sasa. Wazo la kuchukua wasanii wa zamani lilitoka wapi na kwa nini ilitakiwa ifanyike hivi kuchukua wasanii wa zamani?
Unajua kwanza slogan ya Wasafi Media hii ni yetu sote na festival pia. Unajua watu wanadhani msanii aliyewika zamani sasa hivi watu hawataki kumtazama, hawataki kumsikiza. Sio kweli. Kila msanii, unajua msanii aliyowika zamani anakuwa na nguvu sana kuliko hata msanii wa sasa hivi akiingia kwenye time nzuri kwenye stage. Mimi mwenyewe natamani kuona watu wengine walivuma wakati mimi sijakuwepo, walivuma wakati mimi siruhusiwi kuingia kwenye concert. Sasa hivi nimepata nafasi na mimi nataka niwaone. Kwa hiyo tukasema kwamba lazima wawepo kaka zetu, tuwepo na sisi. Hapa tulikuwa tunasherehekea sikukuu ya Bongo Flava, sikukuu ya Wasafi Festival, sikukuu ya muziki wa Tanzania. Na muziki wa Tanzania ulitengenezwa na watu, ulitengenezwa na kaka zetu. Usimuone tu Diamond anapata bahati ya kwenda katika nchi tofauti tofauti. Hakutengeneza yeye, kuna watu waliotengeneza kina Professor J, kina sijui Gangomo, kina TID, kina Duli, watu tofauti tofauti ndio walitengeneza muziki. Walitengeneza njia ambayo sisi sasa hivi ndio tuna slide. Kwa lazima tuwape heshima zao.
Watu wengi mtaani walikuwa wanajua kwamba Diamond na Wizkid ni kama vile wamekunjana, kwa sababu tumeona kwamba Diamond ameshafanya ngoma nyingi sana na wasanii wa Nigeria, lakini bado alikuwa hajafanya ngoma na Wizkid. Lakini leo hii tumemwona Wizkid kwenye stage ya Wasafi Festival Dar es Salaam. Labda utueleze mara kwanza wakati una approach Wizkid kuja kwa ajili ya Wasafi Festival Dar es Salaam, ilikuwaje? Yeye alilipokeaje?
Wiz kwanza amekuwa rafiki yangu na tumekuwa tuna mahusiano ya kifamilia muda mrefu sana. Lakini tu hatukufanya nyimbo kwa sababu mimi sipendagi, kwa sababu eti nafahamu mtu au ni mwanangu nikataka nifanye naye nyimbo utumbo, hapana. Mimi napenda nitafute nyimbo ambayo najua kabisa hii nyimbo mtu atafit, hii nyimbo tukitoa ina hit ndio nifanye naye. So tunatafuta nyimbo, kile nyimbo kiangalia na nyimbo hapana. Kwa sababu nafasi yake alikuwa nayo ni nzuri na kubwa sana. Kwa hiyo kufanya naye nyimbo pia sio tu yeye, na mimi pia kuna kitu naongeza. Kwa hiyo nikiweka nyimbo mbovu, tafsiri yake ninachotaka kukiongeza sikipati. Lazima nitoe nyimbo nzuri ili tukitoa hata mimi ni manufaa nipatie. So tukupata timing, lakini tutakuwa tutafanya muziki hapa kwa sababu atakuwepo hapa mpaka tarehe 14. Tutakuwa kesho kutakuwa kuna after party by the way. Yaani ishakuwa leo, leo tutakuwa tuna after party, sehemu tutawatangazia wapi, watu waje tupige picha na nini. Lakini tutakuwa tuna record music pia, tutakuwa tuna shoot music videos, tuna record nyimbo tofauti tofauti. Yeah, Tiwa. Yeah. Na ndio maana Wasafi Festival ni wasanii kukutana tofauti tofauti, kushirikiana katika mambo tofauti.
Tunaona shemeji wa taifa yuko hapa, Tanasha amekusindikiza leo kwenye show ya Wasafi Festival. Naseeb Junior yuko nyumbani. Ni vipi leo imekuwaje? Tanasha amekusindikiza kwenye show. Hatujawahi kuona Tanasha akikusindikiza kwenye show, lakini leo kwenye Wasafi Festival Dar es Salaam yuko hapa. Naseeb Junior yuko nyumbani.
Ashakusikiliza kwenye Wasafi Festival mwaka jana. Alafu katikati hapo kuna show zingine, sio kila show anaenda. Ila Wasafi Festival kama unavyojua ni sikukuu, sikukuu ya Bongo Flava, sikukuu kubwa, siku ambayo nakutana tofauti tofauti. Kwa hiyo naye akasema hapana. So nikasema nije naye.
Sio kwamba ni wivu, labda analinda cha kwake hivi.
Hamna. Hamna, siku kubwa sana hii mkuu. Angalia kuanzia asubuhi. Unajua show imeanza saa 11 alfajiri. Show imeanza saa 11 alfajiri, watu wanakimbia jogging. 11 alfajiri show imeanza. Mpaka sasa hivi saa ngapi? What the time is it?
Saa 11 hivi.
Inaenda karibu saa ngapi? Saa 9. Ndio festival pekee ambayo inaweza kufika masaa 24. Kuanzia asubuhi saa 11 mpaka saa 11 asubuhi.
Na katika hili tumshukuru sana sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda.